Habari zinahuzunisha. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatueleza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ni Qur'an. Allah anatueleza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio muamini Allah. Katika Qur'ani ukiisoma Qur'ani herufi 322,373, maneno 76,440, aya 6,236. Qur'ani na mada tano: tauhidi, tabshiri, indhari, dua pamoja na historia. Mwenyezi Mungu ameita kwa nyito tofauti akiwa na maana kubwa. Kuna nyakati Mungu ameita ya ayuhannas, enyi watu wa Kristo, Waislamu. Midhali wewe ni mtu, hiyo amri ambayo imetanguliwa kuitwa ya ayuhannas, midhali wewe ni Mkristo japokuwa si Muislamu, hiyo amri lazima uifuate, kwa sababu wameambiwa watu na wewe ni katika watu. Kuna mahala Allah ameita ya ayuhal kafirun, enyi makafiri, maana yake Waislamu hawamo hapa, wameelezwa makafiri. Kuna mahala Allah ameita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio muamini Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa Muislamu lakini ukawa hauko katika kundi hili. Unaweza ukawa unasema unajidai ya kwamba wewe ni Muislamu lakini sio katika daraja walioamini, kwa sababu Qur'ani ikitueleza mayuti la rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasidiqin washuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Daraja ni nne. Daraja ya kwanza ni manabii, na ukitaka kujua manabii daraja yao ni kubwa, basi we angalia vizuri. Angalia hata katika tafsiri ya Ibn Kathir katika Suratul Isra, pale Nabii Muhammad alisema raaitu Musa qaiman yusalli fi kabrihi. Mimi nabii wakati naenda Lailatul Usriya, naenda katika safari ya Miraj, mimi Nabii Muhammad nilimkuta Nabii Musa yuko katika kabri lake anasali. Yani mtume amemuona Nabii Musa juu ya kabri yake, Nabii Musa anasali. Nabii Musa baada ya kumaliza kusali anageuka, anamuona mtume ndo anaondoka anaenda. Kisha nabii akasema ghulamun bu'itha min ba'di, angalieni ule kijana aliyeletwa baada yangu. Akasema tamanna an yakuna min ummati Muhammad, mimi Nabii Musa natamani sana na mimi niwe katika ummati Muhammad. Watu wakamuuliza, vipi unatamani uwe katika ummati wa Nabii Muhammad? Akasema kwamba yadkhuluna min ummati akthar mimma yadkhuluna min ummati, natamani kwa sababu watu watakaoingia peponi watu watakaoingia peponi katika ummati Muhammad ni wengi sana kuliko wale wataingia peponi katika umma wangu mimi Musa. Umma wa Mtume Muhammad ni umma bora, kwa hiyo watakaoingia peponi katika umma wa Mtume ni wengi sana, na ndio maana mimi natamani niwe katika ummati Muhammad. Na wala sio Musa peke yake, hata Nabii Ibrahim. Wakati mtume katika hii safari anaenda mbinguni, mbingu ya kwanza mnajua alimkuta Nabii Adam, mbingu ya pili akamkuta Yahya na Isa, mbingu ya tatu akamkuta Yusuf, mbingu ya nne akamkuta Idris, mbingu ya tano akamkuta Harun, mbingu ya sita akamkuta Musa, mbingu ya saba akamkuta Ibrahim. Alipomkuta Nabii Ibrahim, nabii anaingia katika ile mbingu, Nabii Ibrahimu anasimama anamfata Mtume Muhammad. Nabii Ibrahimu alimtangulia mtume kuja hapa kuleta ujumbe kabla ya mtume, lakini Nabii Ibrahimu alisimama akawa anamfuata Mtume Muhammad. Alipofika akafika anamwambia kwamba wasalimie umma wako, peleka salamu zangu kwa umma wako, waambie umma wako pepo Mwenyezi Mungu amewaandalia ni yao, wataingia peponi wengi sana katika umma wako. Nabii akaona hizi habari, Nabii Ibrahim anamwambia akri'u ummataka minni salama wakhbiruhum bi anna jannata tayyiba. Akri'u ummataka minni salama, wapelekee umma wako Muhammad salamu zangu na uwaambie pepo ni mali yao. Nabii akafikiri katika manabii 124,000 ambao wametumwa katika dunia hii ni Nabii Ibrahim peke yake ndiye amekumbuka salamu za umma wake. Nabii Muhammad akaenda kwa Allah akamwambia, ya Rabbi, na sisi tuwekee kumbukumbu ya huyu Nabii Ibrahim, tuwe tunamtaja mpaka mwisho wa ulimwengu. Ndiyo maana katika sala tukisali pale katika tahiyatu tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala wa ala alihi wa barik ala sayyidina wa ala alihi Kama barakta, ile kama barakta, liannana narudu tahiyata allati ahdaha lana ala lisani habibina Muhammadi sallallahu alayhi. Salu ala nabi, salu ala nabi, salu ala nabi. Acheni mswalie, salu ala nabi. Kuna watu wanachuki. Ukichukia neema za mwenzako utaoza ukiwa mzima. Oh, fulani amenunua kiwanja Tabora, mimi sijanunua jamani, nitamroga. Utarogwa, utajiroga wewe, kwa sababu neema Mungu akitaka kumimina hachagui, analeta tu. Ndio maana mimi nawaambiaga nyinyi mnafikiri naimba tu. Ndani yake yale maneno yana ujumbe. Huwa nasema kinachoharibu dini leo ni chuki na ubaguzi, kinachoharibu nyumba kutawaliwa na mke, kinachoharibu mwana kumpenda kwa zaidi. Tuipe nyongo dunia, shamba lisilo na wema. Tuipe nyongo dunia, tuipe nyongo dunia, tuipe nyongo dunia, shamba lisilo na wema. Yule unayemchukia japo kwa sifa ni nzuri, hautapenda sifiwe, lazima utachukia. Hautaki kumuona, kila lake wachukia. Wingi wa dhambi za chuki washinda nywele za kichwa. Anapofanya mazuri ndugu yako wayawekea rohoni, anapofanya mabaya wayatangaza popote, na kuzidisha maneno zaidi adhalilike. Wingi wa dhambi za chuki washinda nyota mbinguni. Tusifanane na nyoka mpenda kuuma mtu, kumpa tabu ya bure wala hawezi kumla. Na Mtume anasema mwenye chuki ni motoni, mwenye chuki ni motoni, wa kijicho ni motoni. Yule unayemchukia we, japo magonjwa ya kufa, kinywani wamuhurumia, rohoni unafurahi. Roho yako urizika mpaka zaidi ya kufe ndugu yako, usizanie ni kwake tu, na wewe utafariki. Maana kuna mtu anamuonea chuki mpaka maiti, watazika saa ngapi? Ya Rabbi, atakuja kufufuka hapa. Lakini unamkuta analia. Ndio maana tunasemaga sio kila anaelia ukajua analia kwa uchungu, wengine wanalia kwa furaha. Kuna mtu hapa anasema bora wa muziki na kuambia leo nina raha. Sio kila anaelia kwamba analia kwa uchungu, wengine wanalia kwa sababu ya furaha. Hata hawa mashehe huwa tunawaambia, enyi wakubwa wa dini, maovu munayaona, sijui mwafanya nini enyi viongozi wa dini. Madaraka mliopewa mtaulizwa na Allah, muda mliosimamia dini yake duniani. Tumwa Nabii Muhammadi ya kushindwa na jihadi, mbona ninyi munashindwa na jihadi ya vinywani? Wengine wanaogopa lawama isiwavae, ukweli usisemewi, dini situkuziki. Mtume na maswahaba walishinda makafiri kwa sababu ya mapenzi na umoja kati yao. Mambo mawili hapa Tabora yanayoharibu dini. Jambo la kwanza jamani, ubaguzi wa kabila. Jambo la pili jamani, tunafia madaraka ndani ya dini. Mungu anamtukuza yule anayemtaka. Using'ang'anie usifiwe. Una nyota ya punda, utasifiwa wapi? Ukicheka kama unajisaidia, ukikohoa kama unatapika, nani atakuona? Una nyota ya punda. Punda haendi mpaka apigwe, na wewe hauli mpaka uchomeke juani sawa sawa. Ndio maana mmeambiwa hizi nguo inawafaa sana, zinguliweni. We binti wa mtoto wa kike, wiki tatu hujasimamishwa barabarani, wewe ndio unakuwa unajibebisha sasa kwa wanaume. Jamani, salamu aleikum. Hiyo tunaita nyota ya punda. Na wanawake wenye nyota ya punda siku hizi ni wengi. Ukimwona mwanamke yote anavaa nguo ziko nusu uchi kimini, manake hajiamini huyo mwanamke. Anapoonyesha mapaja yake hajiamini muonekano wake akiwa katika nguo, watu hawampendi, inalazimika aonyeshe na mapambo na maumbile ya ndani. Huyo ana nyota ya nini? Ya punda. Hali mpaka achomeki. Walai wanajibebisha. Unamkuta jamani, salamu aleikum. Jamani, na hata salamu ya Mungu hamuitiki. Salamu ya Mungu inalazimishwa. We toa uondoke zako.
Sema la ilaha illa Allah. Hapa Tabora hapa nyinyi, mimi nawaambieni hapa Tabora kuna wanawake walishakata tamaa. Ukitaka kujua tembea usiku. Jana usiku natoka na ndugu yangu kwenye chakula, nikasikia we kaka, we kaka, nikageuka sema audhu billahi minash shaitani rajim. Niingie katika mada ambayo nakusudia kuzungumza. Semeni inshallah. Kesho ndio nitazungumza sana, kwa sababu kesho na nimemwambia shekhe niachie uwanja nifanye mambo yangu. Semeni inshallah. Mimi nawapenda sana, bahati mbaya na mimi nina shughuli, lakini alhamdulillah Sheikh Zuberi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ni kijana aliyesimamia dini Tabora kwa miaka mingi sana. Ukimchukia huyu unajiroga. Unafanyaje? Huyu achukiki kwa sababu anafanya kazi ya dini. Maisha toka nimemfahamu ni zaidi ya miaka 10. Sijawahi kumuona akiwa na kazi nyingine zaidi ya. Na siri ya huyu bwana mambo yake kuwa anaenda ni kumpenda Mtume Muhammad. Wakati mwingine alikuwa anapeleka vyombo vyake kwa nauli yake, vyombo ni vya kwake, nauli anatumia yeye, na yeye anaenda kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sasa Mungu atakosa kukupa? Anakupa. Kama waimba taarabu wanapewa, Mungu ndio atashindwa kukupa? Waimba taarabu wanapewa. Au waimba muziki au muziki ovyo ovyo. Baby nikikukumbuka na banwa na haja. Na unamkuta mtu mzima yuko na banwa na haja. La ilaha illa. Na siku hizi kuna muziki mmoja umekuja umewaharibu hata wanaume. Wanaume wote wameharibika. Unaitwa achu, achu, uchu, uchu, uchu. Umewaharibu hata wanaume. Unamkuta achuchu, uchuchu, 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 uchu, chu. Wanaume wote unamkuta mwanaume anafanya uchu. Unataka nini we baba wewe? Watakuchuchua. Au nasema uongo? Hiyo uchuchua hii ipo haipo? Mtu ameimba tu uchuchu, uchuchu na imezagaa na amepiga hela vibaya. Ndio ujue kwamba dunia imeisha. Kaimba tu uchuchu. Mimi nimemuona hadi mwanaume siku ile, na Mungu yule mwanaume ni mnene, Mungu kampa makalio makubwa. Basi ime uchuchu naye amenyanyua uchu chu, wewe unataka nini? Inna lillahi. Ndugu zangu, leo nataka nizungumze kisa. Tazungumza kisa tu afu nitamaliza. Semeni inshallah. Kisa hichi nimekizungumza bila kukirekodi, leo nataka kirekodiwe. Watu wa Thamud. Watu wa Thamud Mungu amewazungumza ndani ya Qur'ani. Mada au title ya mada yetu, mwisho wa ujeuri ni aibu. Jeuri yoyote unamuona hapa, mwisho wake ni aibu. Iwe ni jeuri ndani ya ndoa, mwisho wako utakuwa ni aibu, kwa sababu unayemfanyia jeuri anakupenda. Kuna wanawake wanawachukia wanaume wanaowapenda. Yaani mwanamke anaishi na mme wake, mme anafanya kila kitu, lakini midhali hampendi, anamfanyia nini? Jeuri na kibri. Mwisho wake ni aibu. Allah anasema katika Qur'an akielezea watu wa Thamud, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, na mnataka mchukue hii kama mafundisho kwa nyinyi mlioko hapa na watakaoona kupitia vyombo vya kisayansi muda huu na baadaye. Allah anasema wa ila Thamud akhahum Salih qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahi ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi wastamarakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Allah anasema wa ila Thamud akhahum Salih, na watu wa Thamud tuliwapelekea ndugu yao. Huyu Saleh alikuwa ni ndugu wa watu wa Thamud. Watu wa Thamud ni watu gani? Kabla ya kuja watu wa Thamud walikuwepo kaumu Ad, yani watu wa Nabii Hud. Hawa waliangamizwa kwa madhambi, na madhambi hayo hapa Tabora yamedhihirika, na kama hatutakubali kuyaacha tusubiri adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atukinge. Watu wa Ad au watu wa Nabii Hud waliangamizwa. Dhambi ya kwanza kabisa ni ulevi, dhambi ya pili ni ushirikina. Dhambi hizi hata hapa Tabora ni nyingi.
Tabora hii sio ile ya Ali Hassan Mwinyi wakati ule, sio ile Tabora ya mwaka 90, ya mwaka 80. Tabora ulikuwa ukifika baa unaitafuta, unafanya kuuliza wapi kuna baa, baa zimejita. Unasema uongo mzee Jumanne? Kwa sababu Tabora asili yake ni mji wa Waislamu, na sehemu yoyote wanapokaa Waislamu wengi manake pamesalimika, haramu hutaikuta. Leo imekuwa kinyume chake, sehemu ambayo ina Waislamu wengi inaongoza kuwa na haramu nyingi.